الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2025 Miladia. Qala Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala: وينكر هذه الشفاعة الخوارج والمعتزلة والروافض وغيرهم من أهل الضلال. Wanapinga hii shafaa makhawarij na Mu'tazila na Rawafid na wengineo katika watu waliopotea, wanapinga hii shafaa. Wa hiya thabitatun bilkitabi wassunna, na hali shafaa hiyo imethubutu katika Qur'ani na hadithi. Qala ta'ala: wala yashfa'una illa liman irtada, hawataomba shafaa isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Moja katika aya zinazothibitisha shafaa tuelezea wiki iliyopita, al-imanu bishafaa yauma al-qiyama, kuamini shafaa siku ya Kiyama, shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kuna watu watatolewa motoni baada ya kuteketea kwa muda kadhaa, kisha wawe ni makaa, kisha watapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataamrishwa wapelekwe katika mto wa pepo kama ilivyokuja katika athar, kisha watasafishwa waingizwe peponi kwa shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh rahimahullah: wa huna ta'allaqu bi'umumatin tatanawalu al-kuffara wala tatanawalu al-mu'minin. Hapa wanashikamana na umumat, nusus zenye kuenea zinazowakusanya makafiri na haziwakusanyi waumini. Yani mathalan, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kabla ya kuwajia siku ambayo haina kuuziana, haina kuuza, haina rafiki, haina shafaa. Ayatun kathira fi nafi shafaati anil kuffar, kuna aya nyingi zinazokanusha shafaa kwa makafiri, kwa makafiri hawatapata shafaa. Wa minha qawluhu ta'ala: fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawafaa makafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Idhan hawa watu wapotevu almu'tazila wa ghayruhum ta'allaqa ahlul ahwa'i bihadhihi alumumat, wameshikamana hawa watu waliopotea, watu wa bid'a wameshikamana na umumati hizi, kuenea kwa aya hizi, ambapo aya hizi ni makafiri ndio ambao hawatapata shafaa. Wataraku nusus almutawatira min sunnati rasuli alayhi salatu wassalam, wakawacha nusus mutawatira za hadithi za Mtume sallam zinazothibitisha shafaa. Kadhalik wataraku ba'dha nususi alqur'ani alkarim, wakawacha baadhi ya nusus za Qur'an tukufu allati dallat ala anna ash-shafa'ata tahsulu lilmu'minin alladhina yarda Allahu anhum, nusus za Qur'ani zinazofahamisha kuwa shafaa itapatikana kwa waumini ambao Allah azza wa jalla amewaridhia, kama qala ta'ala: wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wala yashfa'una, wala hataomba shafaa isipokuwa kwa aliyepata radhi za Allah.
Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na hali wao pamoja na kumwogopa Allah bado wanaogopa kupata shafaa hiyo na kupata rahma za Allah. Waqala ta'ala wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu ar-rahman, haitafaa shafaa kwake isipokuwa kwa mtu ambaye amemruhusu Allah afanyiwe shafaa. Falkufaru la ya'dhanu bishafaati fihim wala yaqbaluha abada, makafiri Allah hataruhusu shafaa wala hataikubali shafaa ya makafiri milele. Hatta inna Ibrahima yashfa'u fi abihi fala tuqbalu shafaatuhu, hata Nabii Ibrahim atamwombea shafaa baba yake, haitakubaliwa shafaa yake. Ibrahim abul anbiya, ni baba wa mitume. Wama lahu min manzilatin adhima inda Allah, na alivyo na daraja kubwa kwa Allah. Kadhalika hivyo hivyo ni Khalilullah, Ibrahim ni khalili wa Allah. Yashfa'u fi abihi fala tuqbalu shafaatuhu, atamwombea shafaa baba yake, haitakubaliwa shafaa yake, sababu baba yake amekufa katika mila isiyokuwa hii ya Ibrahim. Kwa hiyo hizi hadithi zote na aya hizi zote zinathibitisha kwamba shafaa ipo. Walinabii sallallahu alaihi wasallam shafaatun khassa faqat fi Abi Talib, na Mtume sallam atakuwa na shafaa maalumu peke yake kwa ami yake Abu Talib. Yashfa'u fihi wa huwa fi a'maqi nar, atamwombea shafaa na hali yuko ndani ya moto. Fayukhraju ila dhahlahin min nar, atatolewa awekwe mahali karibu na moto. Mtume sallam atamwombea shafaa Abu Talib, sababu alikuwa akimtetea, alikuwa akimuhami katika dawa yake dhidi ya Makuraish. Kwa atamwombea shafaa, shafaa yake itakubaliwa, lakini hatatolewa katika moto, atakuwa karibu na moto kama alivyosema Mtume sallam katika hadithi, inna ahwana ahli nnari yawma adhaban, inna ahwana ahli nnari adhaban Abu Talib, wa huwa yantailu fi na'alayhi yaghli bihima ايش huwa dimaghuhu, atavaa viatu viwili champali mbili, lakini ubongo wake unafanya nini? Unachemka kwa moto wa viatu hivyo. Hiyo ndiyo adhabu ndogo ya watu wa motoni. Inna ahwana ahli nnari adhaban Abu Talib wa huwa yantailu bin alayhi yaghli bihima dimaghuhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ubongo wake unachemka kwa viatu hivyo atakavyovaa. Ndiyo adhabu ndogo sana hiyo ya motoni. Ndiyo ameombea shafaa huyo. Huyo ndio ameombewa shafaa. Ubongo unachemka kwa viatu alivyovalishwa vya moto. Je, wasiombewa shafaa watakuwa vipi? Qala wala tuqbalu fihim shafaatu shafi'in, haitakubaliwa kwa makafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Qala ta'ala fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, haitawafaa makafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Hadha fil kuffar, hii ni kwa makafiri. Wa amma almu'minun, ama waumini, qala ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Wa kam min malakin fi samawati, malaika wangapi mbinguni, la tughni shafa'atuhum shay'a, shafaa yao haitatosheleza chochote, Illa min ba'di an ya'dhana Allah, isipokuwa baada ya Allah kuruhusu, kumruhusu anayemtaka na anayemridhia. Illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Aya nyingine inayothibitisha shafaa. Kadhalika qala ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani huyo atakayeomba shafaa kwake isipokuwa kwa ruhusa yake. Qala Rabi'u Sunna rahimahullah, fahadhihi shafaatu almadhunu fiha fi lmuminin thabitatun bilkitab wa thabitatun bisunnati almutawatira. Shafaa hii iliyoruhusiwa kwa waumini ni yenye kuthubutu kwa Qur'ani, pia ni yenye kuthubutu kwa sunna, hadithi mutawatira. Fayashfa'u rasulu wa ghayruhu fi raf'i darajati almu'minin, Mtume saa sallam ataomba shafaa na asiyekuwa yeye, shafaa ya kupandishwa daraja za waumini, daraja za waumini zipandishwe. Pia wa fi adami idkhalihim nnara, na pia ataombea shafaa wasiingizwe motoni waumini. Kadhalik wa fi ikhrajihim minha, pia Mtume ataomba shafaa watolewe waumini ambao walikuwa wameingizwa motoni, usat, waliomuasi Allah, ataomba shafaa watolewe, kama dhakarna salafan, kama tulivyotaja huko nyuma, wa kama warada fil ahadith, na kama ilivyokuja katika hadithi. Tumesoma huko nyuma kwamba walahu shafaatun ukhar fi raf'i darajati qaumin istahaqqu darajatin dunya fil janna, Mtume atawaombea shafaa wainuliwe daraja watu ambao walistahiki daraja za chini za peponi, atawaombea shafaa zipandishwe daraja zao za peponi. Pia atawaombea shafaa wengine, Allah atawainua, na watu ambao walistahiki waingie motoni, Mtume atawaombea shafaa wasiingie motoni. Na hivyo hivyo atawaombea watu walioingia motoni kwa madhambi walioyafanya, madhambi makubwa ambao hawameyafanya hawakuomba toba, atawaombea shafaa watolewe katika moto. Idhan fahadhihi yu'minu biha ahlu sunna, hii shafaa wanaiamini ahlu sunna, wa hiya aslun min usulihim, shafaa ni moja katika misingi yao ahli sunna. Yukhalifuna fi dhalik ahla al-ahwa, wanawakhalifu katika hilo watu wa bid'a min al-khawarij والrawafid wa ahli al-batil, watu wa bid'a ambao ni makhawarij na rawafid, mashia hawa na watu wa batil. Wayajibu ala almu'min bidhalik an yu'mina wa yusaddiqa, ni lazima kwa mumin kuamini hayo na kuyasaddiq. Hadha kana fi shafaa. Khuruju dajjal, khuruju dajjal, kutoka huyo Dajjal, Almasihu Dajjal. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, wal imanu anna al-masiha ad-dajjal kharij maktubun baina aynayhi kafir wal ahadithu allati jaat fihi wal imanu bi anna dhalika kain. Kuamini wa Masihu Dajjal atatoka, atajitokeza, ameandikwa baina ya macho yake kafir, maktubun baina ainaihi kafir, ni mwenye kuandikwa Masihu Dajjal baina ya macho yake kafir. Wal ahadithu allati jaat fihi, na hadithi zilizokuja katika jambo hili la Masihi Dajjal. Wal imana bi anna dhalika kain, na kuamini kwamba hilo litakuwa.
Huyo Masihi Dajjal. Qala Sheikh Rabi' rahimahullah, wa hadha jaat fihi ahadithu sahiha kathira, na jambo hili zimekuja hadithi sahihi nyingi, wasalat ila darajati tawatur, zimefikia daraja ya tawatur. Fi khuruji ad-Dajjal wa fi nuzuli al-Masihi ahadithu kathira, katika kutoka huyo Dajjal na kushuka kwa al-Masih kuna hadithi nyingi. Al-Masih Isa kuna hadithi nyingi. Wa minha ma taqulunahu fi salatikum fi kulli yawmin, katika hadithi hizi ni dua mnayoisema katika sala zenu kila siku. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Dua hii, e Mola wangu, mimi nataka hifadha kwako na adhabu ya kabri na pia adhabu ya nar moto, na fitna ya mahya ya uhai na kufa, na shari ya fitnati al-masihi ad-dajjal. Kwa huyu Masihi ad-Dajjal tumesema ma min nabiyin illa wa andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, hakuna mtume yoyote isipokuwa amewatahadharisha ummati wake huyu al-a'war al-kadhab, chongo mrongo sana. Ala wa innahu a'war wa inna rabbakum laysa bi'awar. Tumesema fahamuni, huyu Masihi Dajjal ni chongo, ana jicho moja tu, na Mola wenu sio chongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awar. Kwa kila mtume amewatahadharisha ummati wake fitna za huyu Masihi Dajjal atakayekuja mwisho kabisa wa dunia, ni katika alama kubwa za kiyama Almasihu Dajjal. Atakuja na udanganyifu mwingi na kudanganya watu, atakuja na udanganyifu mwingi sana. Pepo yake ni moto na moto wake ni pepo. Mwanielewa? Pepo yake ni moto na moto wake ni pepo. Atakuja akawaambia watu, ingia peponi, ingia peponi, ukiingia umeingia motoni. Akwambia ingia motoni, moto uingia, ukiingia umeingia peponi. Jannatuhu nar wa naruhu janna. Kwa atakuwa na fitna nyingi huyu, unaelewa? Atakuwa na fitna nyingi, na wengi watakaomfuata ni Mayahudi. Mayahudi ndio wengi watakaomfuata huyu Almasihi Dajjal. Na zimekuja hadithi nyingi kwamba atatokezea upande wa mashariki mwa dunia, Asfahan, nchi za huko, atatokezea kutoka huko, na atafika kila nchi isipokuwa Makka na Madina hataweza kuingia Masihi Dajjal, kama ilivyokuja katika hadithi. Kila mahali atakanyaga isipokuwa Makka na Madina, miji hii miwili hawezi kuingia huyu Masihi Dajjal, kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni miji mitukufu, hawezi kuingia akaenda akababaisha watu na kudanganya watu kule. Idhan wal ahadithu mutawatira fi ad-Dajjal wa fi nuzuli Isa alayhi salatu wassalam, kama sayati al ahadithu kathira, kama zitakavyokuja hadithi nyingi. Minha hadithu Ibn Umar wa Anas wa Hudhaifa wa Abi Mas'ud wa Abi Huraira radhiyallahu anhum. Hadhihi ahadithu fi sahihi Muslim fi khuruji ad-Dajjal. Hadithi hizi ziko katika sahihi Muslim katika kutokeza huyo Almasihi ad-Dajjal. Wa anna kulla nabiyyin hadhara. Qala ba'dhu an-nas yunkiru khuruj ad-Dajjal ma'a al-asaf ash-shadid. Sheikh Rabi rahimahullah anasema baadhi ya watu, baadhi an-nasi yunkiru khuruj ad-Dajjal ma'a al-asaf ash-shadid, baadhi ya watu wanapinga kutoka huyu Masihi ad-Dajjal, kujitokeza huyu Masihi ad-Dajjal Pamoja na masikitiko makubwa. Wayaqulun, na wanasema nataawalu taawilatin, tunafanya taawilati nyingi za hadithi zinazothibitisha kuja huyu Masihi Dajjal. Wanafanya taawilat na tafsiri kinyume cha ilivyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min aghrabi taawilat nasun fi hadha al-asr, katika za kushangaza katika hizo taawili zao ni watu katika zama hizi, yaqulun, wanasema inna dajjala laysa shakhsan, huyu Masihi Dajjal sio mtu, wala Isa shakhsun, wala Nabii Isa akishuka kutoka mbinguni si mtu, wa innama huwa ittijahun ruhiyun wa ittijahun maddiyun, ni mwelekeo wa kiroho na mwelekeo wa kimali. Falitijahu almadiyu utliqa ala ad-dajjal walitijahu ruhiyu utliqa alayhi Isa, mwelekeo wa kimali ndio anaitwa huyu Masihi Dajjal, na mwelekeo wa kiroho ndio ameitwa Isa. Baadhi ya watu wanapinga, wanasema Masihi Dajjal si mtu, Nabii Isa si mtu, atakaposhuka vitu hivi viwili si watu, ni mwelekeo wa kimali na mwelekeo wa kiroho. Baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini wal ahadithu mutawatira fi dajjal wa fi nuzuli Isa alayhi salatu wassalam, hadithi ni mutawatira za kuwepo huyo na kuja Masihi Dajjal na pia kushuka Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kama sayati al ahadithu kathira, kama zitakavyokuja hadithi hizo nyingi. Minha, katika hadithi hizo hadithu Ibn Umar wa Anas wa Hudhaifa wa Ibn Mas'ud wa Abi Huraira radhiyallahu anhum. Hadhihi ahadithu fi sahihi Muslim fi khuruji ad-Dajjal, hadithi hizi ziko katika sahihi Muslim kutokeza huyo Masihi ad-Dajjal. Wa anna kulla nabiyyin hadhara min hadha ad-Dajjal, kila mtume amewatahadharisha umati wake huyu Masihi ad-Dajjal, kila mtume. Wahadhara minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na huyu Masihi ad-Dajjal. Waqala inni undhirukumuhu, inni undhirukumuhu, mimi nakutahadharisheni naye. Wasaaqulu lakum shay'an ma qalahu ahadun qabli, nitakuambiani jambo ambalo hajalisema yoyote kabla yangu. Wasaaqulu lakum shay'an ma qalahu ahadun qabli, nitakuambieni jambo ambalo hajalisema mtume yoyote kabla yangu. Innahu a'waru al-aini al-yumna, Masihi Dajjal ni chongo wa jicho la kulia. Innahu a'waru al-aini al-yumna, Masihi Dajjal ni chongo wa jicho la kulia. Qala wa yakhruju maahu jannatun wa maahu nar, wa yakhruju maahu janna wa maahu nar, atatokeza na yuko pamoja naye pepo na pia yuko pamoja naye moto. Wa yakhruju maahu janna wa maahu nar, nahrun min narin wa nahrun min aljanna fima yabdu linnas, atakuwa na mto wa moto na mto wa pepo katika yanayodhihiri kwa watu. Yani watu wakiona wanaona mto wa peponi na huu mwingine mto wa motoni, kwa maono ya watu na kwa macho ya watu. Nahrun min nar wa nahrun min aljanna fima yabdu linnas, katika yanayodhihiri kwa watu. Lakini walwaqi ilivyo, anna nahara aljannati narun wa nahara nnari janna. Kwa huo macho ya watu wanaona ile ni pepo, ile ni moto, lakini kwa ilivyo sawa na ilivyo hasa ni kwamba naharul jannati narun, mto wa peponi ni moto, wa naharun nari janna, Na mto wa motoni ni pepo. Mnaelewa? Kwa hiyo anapokuambia ingia peponi, ukiingia unaingia motoni. Ingia, huo ni moto, usiingie motoni. Ukiingia pale unakwenda peponi. Faamara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam idha raa almu'minu an-nahra alladhi yataraa lin-nasi annahu narun an yashraba minhu yutati'u ra'sahu wa yughmidu 'aynayhi wa yashrabu minhu fa innahu ma'un barid. Wal janna allati tataraa lin-nas annaha narun wal 'iyadhu billah. Mtume sallam ameamrisha, idha raa almu'minu an-nahra, mu'min akiona huo mto, alladhi yataraa linnasi annahu nar, mto ambao unaonekana kwa watu kuwa ni moto, an yashraba minhu, mu'min anywe katika mto huo, yutati rasahu, ainamishe kichwa chake, wa yughmidu ainaihi, afunge macho yake, wayashrabu minhu, anywe katika mto huo, fa innahu maun barid, kwani ni maji ya baridi mto huo. Umeelewa? Mto huo ambao yeye anaonesha watu kwamba ni moto, ni maji ya motoni. Mto huo muumini anatakiwa ainamishe kichwa chake, afunge macho yake, anywe katika maji hayo mto huo, kwani mto huo ni maji ya baridi, maji ya peponi. Waljanna allati tataraa linnasi annaha narun waliyadhu billah, na pepo ambayo inaonekana kwa watu kwamba ni pepo, huo ni moto, waliyadhu billah. Mtu asiingie pepo ya huyo Masihi Dajjal. Umeelewa? Kama ilivyokuja katika hadithi, jannatuhu nar wa naruhu janna. Qala sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu bima ma'a ad-dajjal minhu, mimi ninajua yaliyo pamoja na huyo Masihu Dajjal. Farasulu sallam ya'lamu akthara min ad-dajjal, Mtume sallam anajua sana kuliko huyo Masihi Dajjal. Fad-dajjalu la ya'lamu anna hadha nahrun min an-nar wa hadha nahrun min al-janna wal iyadhu billah. Masihi Dajjal hajui kwamba mto huu unaotokana na motoni, anna hadha nahrun min an-nar, kwamba huu ni mto unaotoka motoni na huu ni mto kutoka peponi, wal iyadhu billah. Yeye hajui. Walakinna rasula sallallahu alaihi wasallam yukhbiruna bihadhihi alhaqaiq, Mtume sallam anatuelezea uhalisia huu. Hadhihi min mu'jizatihi, hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min sidqi nubuwatihi alayhi salatu wassalam, hii ni kuonesha ukweli wa utume wake alayhi salatu wassalam. Qala rahimahullah, wa bilmunasaba fi siyaqi ahadithi ad-dajjal qalu ar-rasulu dhakara ad-dajjal fakhaffadha fihi wa rafa'a. Katika kuelezea mpangilio wa hadithi za Dajjal wanasema Mtume sallam alimtaja Dajjal fakhafadha fihi wa rafa'a, akainamisha na akainua. Fatahaddatha an-nasu fi hadha wanhakamu wanhamaku fihi, watu wakazungumza katika hili wakaingilia katika hili. Thumma qalu lirrasuli sallam, kisha akamwambia Mtume sallam, annaka takallamta ala ad-dajjal wa khaffadta fihi wa rafa'ta wa kadha wa kadha, wewe umemzungumzia huyu Masihi Dajjal ukainamisha kichwa chako ukainua wa kadha wa kadha. Qala ghairu ad-dajjali akhwafani alaykum. Baada ya kuambiwa hivyo, Mtume akasema asiyekuwa Dajjal ananiogopesha mimi dhidi yenu. Ghairu ad-dajjal akhwafani alaykum, asiyekuwa Masihi Dajjal ananiogopesha zaidi nyinyi dhidi yenu. Lianna ad-dajjala Maktubun ala jabhatihi kafir. Dajjal ameandikwa juu ya paji lake la uso, ameandikwa kafir. Yaqrauhu wa ya'lamuhu kullu mu'min, atajua maandishi yake kila mumin, kama ilivyokuja katika hadithi. Kila mumin atasoma kwamba huyu ni kafiri, hatamfuata. Lakini kila kafiri hawezi kusoma, atamfuata. Kwa ameandikwa kafir. Sasa akiandikwa kafir, kila Muislamu akisoma ataona huyu ni kafiri, atamkimbia, si ndio? Ndio kila mumin atasoma halafu asimfuate. Yaqra'u, asema yaqra'uhu almu'minu alladhi yaktubu walladhi la yaktubu, atasoma neno hilo kila mumin anayeandika na asiyeandika. Unaelewa? Anayeandika Kiarabu na asiyeandika, madam ni mumin pia atasoma kwamba huyu ni kafir, ameandikwa katika paji lake la uso kafir. Yaqra'uhu almu'minu alladhi yaktubu walladhi la yaktubu, atasoma hivyo mumin anayeandika na asiyeandika. Ayatul wadhiha biannahu kafir, hiyo ni alama ya wazi kwamba Masihi Dajjal ni kafir. Bikhilafi alladhi yalbasu libasan islamiyan wa bismi alislam wa yahmilu shi'aran islamiyan hadha yadhurru akthar, kinyume cha mtu ambaye anavaa vazi la Kiislamu, ana jina la Kiislamu, anavaa nembo ya Kiislamu, shi'aran islamia, hadha yadhurru akthar, huyu anadhurika zaidi huyu. Ghairu dajjali akhwafani alaykum, asiyekuwa huu Dajjal. Nini maana Dajjal? Kadhab. Dajjal maana yake ni kadhab, mrongo sana, ndio Dajjal maana yake. Ghairu dajjali akhwafani alaykum, asiyekuwa Masihi Dajjal ananitisha mimi juu yenu, na muogopa zaidi huyo kuliko huyu Dajjal. Qala Sheikh Rabi, haulai almulabbisun walkadhabun hum kathirun hadharana minhu Rasulullahi alayhi salatu wassalam. Hawa mulabbisun, wababaishaji, hawa wababaishaji na waongo, hum kathirun, ni wengi. Mtume saa sallam ametutahadharisha nao wababaishaji hawa, waongo wakubwa hawa ni wengi hawa. Mtume saa sallam ametutahadharisha nao, na hawa Mtume anawaogopa zaidi kwetu kuliko Masihi Dajjal. Tumeelewa? Duatun ala abwabi jahannam man ataahum kadhafuhu fiha, ndio hao babaishaji, wanaelewa eh? Walinganizi wako juu ya milango ya Jahannam, mwenye kuwatii wanamtia katika Jahannam. Si wapo duati hao, watu walingania sunna na tauhid, wa walingania bid'a na shirki, si wapo hao? Dawa yao yote wao wanalingania bid'a na ushirikina. Hirizi zinafaa, hazina tabu, hazisio vibaya, kadha kadha. Si wapo? Si mnaojua? Hamwajui? Kama wajui wajueni basi, watafuteni hapa mtawajua tu. Mkiwatafuta hapa Mombasa mtawajua tu wao. Watu walingania tauhid, walingania shirki. Watu walingania sunna, walingania bid'a. Wapo. Wapo wao. Kwa hiyo hawa Mtume anaogopia zaidi kwetu hao kuliko huyo Masihi Dajjal. Allah asitufikishe huko Masihi Dajjal, sio? Mbona mseme amin? Muogopa kufa? Si ndio Mtume alivyotuamrisha hii dua? Hii dua hii ya katika swala nini? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamat wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, si ndio? Atuhifadhi. Maana ya kutuhifadhi ni nini? Tusifike huko, si ndio? Tusifike huko kwa Masihi ad-Dajjal.
Vifo vimekuwa vingi, eh? Vifo vimekuwa vingi sana, vifo vya ghafla tena, vifo vya ghafla vimekuwa vingi sana. Wanasema ni katika dalili za kiyama. Vifo vimekuwa vingi, si kwa wazee peke yake, vijana pia. Msione kwamba ni sisi tu ndio tunaokwenda. Vijana pia wadogo wadogo wanakwenda huko.